Katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili nchini, polisi wilayani Misungwi mkoani Mwanza imelaumiwa kwa kushindwa kumfikisha mahakamani imamu wa wilaya hiyo anayekabiliwa na tuhuma za ubakaji. Imamu wa msikiti wa Bukumbi kata ya Idetemya wilayani humo, Ibrahim Mapuli, anadaiwa kutenda kosa hilo miezi 3 iliyopita. Taarifa ya mwandishi wetu Wilson Elisha inafafanua zaidi.
Ambia Sabina, kwa nini unalia? Akasema mama, kitendo amechonifanyia ustazi yaani kimeniumiza. Nikamwambia umefanyaje? Mama, ustazi amenibaka. Nikamwambia amekubaka, amekubakaje? Mama, angalia huku chini, akanifungulia sketi. Nikamwambia Sabina, ilikuwa kwaje mpaka ukafika kubakwa hivyo?
Ni kilio cha Mama Neema Salehe wa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayedaiwa kubakwa na akiomba serikali kuingilia kati ili haki iweze kutendeka kwa mwanaye.
Nilipofika Misungwi nikafika kama vile nje hapo, ilikuwa bado mapema tu kama kwenye saa 3 hivi. Nikamkuta yule mtuhumiwa na yuko upande wa huko amekaa kwa nje na mimi nikakaa upande wa huko. Muda nikamwona yule askari wa kesi yangu, nikamsalimia tu vizuri, nilipomsalimia akasema, wewe nani mkuu uje hapa? Nikamwambia, wewe uliniambia kwamba nije tarehe 9 ambayo ni Jumatatu ndio siku ya kesi. Wewe hauruhusiwi kuja hapa kabisa. Yaani anayetakiwa kuja hapa ni mshtakiwa tu. Itakuwa kwaje wewe uje hapa? Kwanza nani nimekwambia uje hapa?
Akizungumzia tukio hilo, Neema Salehe amesema kuwa jeshi la polisi limeshindwa kutoa ushirikiano kwa takribani miezi 3 sasa.
Lakini tangu maelezo alivyoenda mpaka leo hii sijapigiwa simu wala sijatumiwa samasi. Na hii kesi nitangia mwezi wa 10.
Akizungumzia suala hilo, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini mkoani Mwanza, Yasini Ali, amesema kuwa sheria inayofuata haionyeshi kukidhi haja ya kosa alilofanya mtuhumiwa.
Hata shauri limefunguliwa tofauti, sio ubakaji, imeandikwa shambulio la kuumiza. Sasa yenyewe inaua kesi. Huyu ni ubakaji, ndio maana amepata hata mwanya wa dhamana. Kwa hiyo nilichosema kwamba ni namna gani wenye kutenda haki wanapojaribu pindisha kutoa mwanya wa kufanya wanachokitaka. Huyu kabakwa, shauri limefunguliwa shambulio.
Hata hivyo, mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi wilaya ya Misungwi Elisha Kusowa alipoulizwa suala hilo amesema yeye sio msemaji, na kwa upande wake katibu tawala wa wilaya hiyo alielezea jinsi suala hilo lilivyo.
Sasa unaithibitisha vipi? Hiyo ndio changamoto sisi polisi tumekuwa tukiipata.
Shehe anakabidhiwa mtu kwenda kunani kumfundisha dini, anamgeuza na kuwa mke wake. Sasa ni mbaya sana. Sasa unakuta kule kiongozi mkuu wa wilaya atakuwa kule na hapo Kigongo Feri tu. Kwani vitu ambavyo jamani, tumepewa dhamana hii kuwasaidia watu, sio kuwanyanyasa.
Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.